Utoaji wa fedha za usawazishaji maeneo yao. Kaunti ya Garissa ni mojawapo ya kaunti 34 zitakazopokea mgao wa shilingi bilioni 13.89 kwa siku 50 zijazo, baada ya maseneta kuidhinisha msaada wa usawazishaji wa mwaka wa 2023 ambao unaidhinisha utoaji wa fedha hizo kutumika maeneo yaliyotengwa, ila wawakilishi wadi wanasema mfumo huo haufai.
Tumetoka tume ya ugatuzi, Commission on Revenue Allocation. The form is the form. If we move to development in Garissa among the 47 county governments. So sio Garissa peke yake. So una
Yale statistics wamelete hatukubaliani, kwa sababu ile data in the first place walipata sio ya ukweli. Kuna pali nyingi zimewachwa ambaye ni watu maskini hawana kitu. So next time tunataka wakifika hapa ama wakati wanakuja kutembea wawe wamepata the correct data, ama wao wenyewe waende pale waone.
Ukiangalia ile population walituonyesha Dadaab na constituency nzima iko na nyingi sana, lakini ile pesa tumepewa kama wards hasa ya Dadaab na kwingineko kama Damajale zote ni chini mno sana, na kweli hatukuridhika.
As a Garissa County, we received around 780 billion, I think around 780 million for Garissa County. But reallocation, allocation within for the wards and also sublocations was not fairly done. That's one of the concerns that we have raised because of the following grounds. One, I think for the last 20 to 25 years, we have not received an additional sublocation for the Dadaab constituency.
Now, the issues being raised by members of the focus group from township constituency, one is on the amount of resources that they expected the entire of township to be defined as marginalized. But the criteria we use to identify who is marginalized looks at access to education in terms of primary school attendance rate, secondary school attendance rate, access to electricity, access to water, and access to sanitation. And we are identifying marginalized areas, not just in Garissa County or township constituency, but across the 47